Yapi? Hii. Ah, ni huyo jamaa kaniomba.
Mimi leo kilichonileta hapa, nataka kuona Simba atakofungwa analia. Hii ndio kilichonileta hapa. Leo wana Simba leo mnafungwa, yani hiyo ni lazima. Hapa leo mnapigwa goli tatu, mnafungwa, mnafungwa, mnafungwa. Mimi wewe leo mnafungwa. Tiketi ipo, tiketi ipo. Tiketi ipo. Tiketi nayo, tiketi nayo. Oya, hii hapa. Nawaambiaje? Rwanda mkinifunga mning'oe meno matatu na dada Selina Kilimani mnawavoda na awepo. William Koro na yeye ning'oe Mwarabu mweusi. Meno haya sijaweka manne haya mning'oe na serikali swala silingilie. Na tarehe 8 Simba na Yanga tarehe 8. Simba mkinifunga tarehe 8 naweka hadi na hii hadi itekelezwe. Tarehe 8 Simba mkinifunga, naomba shabiki wa Simba mchukue nyundo ya kupigia mawe, mnipasue kichwa mpaka ubongo utoke. Na serikali hilo swala isilingilie. William ndo achukue nyundo, William na dada Selina Kilimani na yeye awepo mbele ya mke wangu Mama Rabiat, mbele ya mama yangu, mnipasue kichwa, alafu mchukue ule ubongo mseme UBAYA UBWELA. Msiponipasua kichwa UBAYA UBWELA hamna haina lolote. Nipasue kichwa tarehe 8 kama Simba itanifunga. Wewe hii hadi mtaitekeleza mitekeleze.
Naam. Ah, hii hadi
Nilikuwa nasemaje? Na nilikuwa nasemaje?
umesikia?
Subiri. Haya, enda.
Umesikia hii hadi naitekeleza.
Wewe unajua anapoishi.
Mimi nitamfuata, anaishi Mabibo.
Anaishi Midizini. Kwa hiyo anaishi Midizini, kati anayo.
Anaishi Mabibo. Huko Mabibo mimi nitamfuata hadi nyumbani kwake.
Wewe mitaa Midizini.
Ya, ndio nitamfuata. Kwa hiyo mimi nitamfuata.
Mpaka nyumba yake najua Midizini. Wewe unajua Midizini.
Mimi nitamfuata.
Mning'oe meno. Unakwambia hivi, mning'oe meno tarehe 8 mkinifunga. Mning'oe meno. Tarehe 8 mnawekwa. Engineer GSM, GSM, engineer, engineer. Ali Kamwe, Ali Kamwe, Simba mnafungwa. Nini? Nimekunywa supu, nimekula korodani pale kwa pale pale Jangwani. Nimetafuna manyama.